Oh, guys, na si wasee huuliza sana watu wanatoa wapi pesa? But do you know pesa iko, but can you pay for the price? Watu hufanya vitu crazy juu ya do. So leo nataka nikupe story moja hapa hivi, utawahi uliza tena watu wanatoa wapi do. Aha, tuipe topic gani hii story? The price for the fortune. Sasa hapa hivi tuko na dem fulani aliingia kole akapatana na mabeshte wake. After some few days wamegonga first year, wamegonga second year, wako third year sasa. All of a sudden this girl, wacha tumuite Kiti cause it is a true story, sitaki kumention jina yake direct. Acha tumuite Kiti. So Kiti amegonga first year, ako second year na mabeshte wake wawili A and B, na ni mademu wote. All of a sudden one day hawa mademu si life yao imeanza kuchange tu, nashindwa rada. Hii my friend, we tunaamka nawe hapa daily, we una kazi, hatujamaliza, of course sisi ni mastudent, hatujamaliza shule, unatoa wapi hizi do bana? Si mnichanue ni nini? What a friend for? Mademu akamuuliza, will you pay for the price? Hizi do tunapata, will you pay for the price? Anasema, what can't I do for money? Hmm? Kama na anything for clout, why not anything for money? Akamlink up. Fortunately ama unfortunately, this girl wamekuwa wakipewa pesa na wababa. Wababa wenyewe ni wazungu. Wazungu akapewa namba. One of her friend akamrefer kwa the mzungu friend. So dem wamecommunicate for weeks, alafu they planned for a meetup at an expensive hotel, local hotel hapa tu Nairobi. So si dem ameenda, wamepatana na huyu mzungu bana, ni mtu wako na pesa. Kwanza actually alimtumania Uber, amefika kwa hoteli, amebukiwa hadi room, but it was just for a catch up na kujuana watu watu, nothing else. So dem alikuwa anajua it's very safe. After wamejuana, akampea 20,000, akamwambia just for shopping, small girl, big girl, a big, big god hiyo. So dem wamerudi home, hawakufanya kitu, hawakufanya anything, but the friends wana change nywele, wana change wig, na ni vitu vingine expensive expensive. So dem wameongeaongea na mzungu, akamwambia now, since tumekuwa a thing, why can't we do this thing ya watu wakubwa? Unaonaje? Si utembee kwangu hata tufanye kitu ya watu wakubwa, and I promise nitakufurahisha sana, na nitakufurahisha kimpesa and stuff, nitakufurahisha in always, lazima atoboke kitu. Akamwambia nitakupea 250K. Dem kusikia 250K, huku mpaka nishaipeana bure, sasa 250K nani atakosa kwenda? Hata huwezi kosa kwenda of course. So mtoto wa watu amepata gari, amefika CBD. Kutoka CBD alikuwa achukuliwe na Uber mpaka kwa hiyo estate mzungu alikuwa anakaa. Kufika huko, this guy anakaa estate fulani iko na mabosi mabosi, ukiangalia tu hivi unaona this is not even a dream life, ni kitu hata ni kama huwezi afford. Alafu huko anafika huko, kitu ya kwanza the place is so suspicious mpaka unashindwa kwani ni dhahabu zimefichwa huko. Security unasemanga hii ya president, achana. Security ilikuwa huko my guy, huwezi ingia, huwezi ona ndani ukiwa nje, ukiwa ndani huwezi toka nje, unaona. Kwanza kwa gate patana na soja wa kwanza, naingia sijui gate ya pili, soja mwingine, mpaka sasa ufike kwa compound ndani. So hapo kwa compound ndani guys, unasemanga mansion, you know what palatial, eh? Mansion fulani, a multi-billion mansion. Nyumba enyewe ukiangalia hivi unasema this is heaven, this is heaven, this is heaven, nimefika tu heaven on earth. Mtoto wa watu wakaingia kwa nyumba, wamepatana na mzungu wake.
Amepewa warm welcome. Alafu huko ndani nyumba ni kubwa, but this guy ako peke yake, anashindwa, "Hey, Mr. White Man, what's up? Mbona uko solo huku?" Anyway, hakubother hiyo. Like, red flags sometimes zinakuanga mingi mpaka ukiwa mind wash, sijui ni brainwashed, uzioni. So the girl ameingia huko ndani, Kiti amefika huko, amepewa food, amekula. So ni time wafike kwa bed wafanye mambo ya watu wakubwa sasa. Wafanye mambo ya watu wakubwa kenye ilimleta huko. Mtoto wa watu ameingia kwa room. Actually, before aingie kwa room, mzungu akamwekelea ile 200K yake, 250K. Akamwambia, "As I told you, my girl, here's your money." Mtoto wenyewe akaona kumbe hii kitu ni serious. This simple. Karibu hata amwambie how much for daily. So kaingia kwa room. Ule mzungu akamwambia, "You just be ready, wait for me. Na come sahi sahi hapa tu." Mtoto wenyewe ako na psych, anasikia amebambika kidogo, my guys. Ule mzungu alienda akakuja na mbwa dogi size ile German breed ile mnasemanga size hii. Sasa demu anashindwa, Kiti wetu hapa anashindwa, dogi nayo ni ya nini sasa? Like confused. You know what? Huwezi amini. Ule mzungu alimwambia, "No, si mimi unafaa kulala na mimi." Then who? Kwani nafaa kulala na nani? Ambia, unaona hii umbwa hapa? Hii ndo mtalala nayo. Ameshtuka. Roho inapiga, ati umbwa. What? Kamwambia, si ulikuwa unataka pesa na nimekupea pesa ndo hii. Now there is nothing you can do apart from kulala na hii umbwa hapa hivi. Hey guys, nikuulize, can you sleep with an animal? Hii ni ya madem, specifically a dog for 250K. Nauliza watu wanatoa wapi do? The big question. Watu wanatoa wapi do? Can you sleep with a dog for 250K? Kumbuka hii ni 250K, una kakitu, una kakitu. Alafu on the other hand, hii ni umbwa hapa hivi. This is a dog. It can destroy your entire health na your entire life. Unaweza kosa kupata hata uzazi for the rest of your life. You can go for a hospital huko na hutawahi pona. Uliza watu wanatoa wapi pesa. Bado unaendelea kuuliza watu wanatoa wapi pesa? Our girl Kitty had no choice. Ilifika sasa ni point, it was a must and she had to do it whether she liked or not. For, I guess, what I know, for 2 hours. Unaona, continuous 2 hours. Ile umbo ilifanyia mtoto wa wenyewe kitu ya u no. Huh? Hey, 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 hey. So after hapo alirudi kwa nyumba. And si alipewa 250K. She paid for the price. Ile pesa hakuifanyia kitu. Alitumia hosi ikaisha, akachangisha home na ndio ikatosha. So bado unangoja nikwambie watu wanatoa wapi do? Eh? So kitu najua, ma highlights hawezi kosa kusubscribe, hawatakosa kushare, wa comment hapo, give your views. Would you sleep with an animal for 250K or any other money? Guys, kama uko na story kama hiyo, we ni hit DM, Tumemaliza story yetu ya leo. Aha, what else? Naitwa Uncle T, signing out. Ciao. It has been great having you. Tami imenishtua. Yeah. Nawapenda sana maguys.